Hujambo mtazamaji na karibu tena katika sehemu nyingine ya taarifa zetu. Mimi ni Rashid Sal Mohamed na hii ni Alfatah TV Online nikikuletea taarifa hii kutoka ndani ya makao makuu ya Jeshi la Polisi hapa visiwani Zanzibar katika eneo hili la Ziwani. Uwepo wetu sisi hapa ni kuja kushuhudia makabidhiano ya kampuni ya ASAS na Jeshi la Polisi ya vifaa mbalimbali ambavyo vitaweza kusaidia Jeshi la Polisi hasa hapa visiwani Zanzibar katika utendaji wake. Ukifahamu ya kwamba Jeshi la Polisi sasa umefika muda wa kubadilika na kuwa kidigitali zaidi. Mwakilishi wa ASAS anakabidhi vifaa hivi ikiwa ni laptop na vifaa mbalimbali pia vya kimichezo. Na baada ya makabidhiano hayo alikuwa na machache pia ya kuweza kuzungumza katika hadhira hii.
Tumeona juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye miaka mitatu yake, kasi kubwa anaifanya. Ndio maana sisi tumeamua tuunge mkono kwa juhudi zake kwa upande wa Zanzibar. Kwa upande wa Tanzania bara tupo muda tunajumuika sana na polisi kwa sababu wanalinda raia na mali zetu pamoja na biashara zetu, na amani iliyokuwepo ndio sababu ya kuwepo amani hii. Tunawashukuru sana. Kwa niaba ya wakurugenzi wa ASAS Bwana Naif Abri pamoja na Salim Abri wamekabidhi vifaa hivi kwenu kwa jitihada za kusaidia jamii pamoja na kurahisisha utendaji kazi.
Naye kamishna wa Jeshi la Polisi Kamisheni ya Zanzibar CP Hamadi akazungumzia juu ya azma ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya kutaka kuona Jeshi la Polisi linabadilika na linakuwa jeshi la kisasa, na kuishukuru kampuni hii kwa kuweza kutoa msaada huu na namna gani msaada huu utaweza kulitoa Jeshi la Polisi hatua moja kwenda hatua nyingine.
Awali ya yote, nami niungane na waliotangulia kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwepo mahala hapa kwenye tukio hili muhimu la kukabidhiwa vifaa kwa ajili ya Kamisheni ya Polisi Zanzibar. Shukran kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa hatua anazochukua za kuliboresha Jeshi la Polisi ili kuliwezesha kutekeleza majukumu yake kulingana na mazingira ya sasa. Tunatambua sote kwamba mazingira ya utendaji wa kazi za polisi yamebadilika. Sasa hivi tunakwenda zaidi kidijitali. Kila kitu sasa hivi ni digital. Shukran kwa ASAS Group of Company kwa kuunga mkono maboresho yanayoendelea ndani ya Jeshi la Polisi. Ni imani yangu kwamba uamuzi wa kukabidhi vifaa hivi leo hii kwa Kamisheni ya Polisi Zanzibar unatokana na imani mlionayo kwa Jeshi la Polisi Tanzania. Kwa msaada huu niseme tu kwamba maana yake unadhihirisha nia yenu ya dhati ya kuunga mkono hatua za serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kulifanya Jeshi la Polisi kuwa la kisasa zaidi kwa kuwa na vifaa vya kisasa na bora ambavyo vitaweza kutusaidia kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi, lakini huduma ambazo zinapatikana kwa wakati. Kwa niaba ya Jeshi la Polisi, hususan Kamishna ya Polisi Zanzibar, napenda kutoa shukrani za dhati kwa ASAS Group of Companies kwa msaada na ushirikiano wenu usioyumba katika shughuli za kusimamia na kutekeleza sheria. Niwahakikishie kwamba vifaa hivi mlivyotukabidhi leo ni mchango muhimu wenye thamani kwetu kama kamisheni, lakini kama Jeshi la Polisi Tanzania, ambao utasaidia kutimiza wajibu wetu kwa ufanisi na ni mchango mkubwa katika mageuzi au maboresho yanayoendelea ndani ya Jeshi la Polisi Tanzania.
Kazi ya Jeshi la Polisi ni kazi ya kulinda raia na mali zao, na mfano huu wafanya biashara kuweza kutoa vifaa hivi kwa kusaidia Jeshi la Polisi, basi vitaweza kuongeza ufanisi juu ya kuweza kutulinda sisi raia, lakini pia na mali zetu, na tutaendelea kubaki salama. Hivyo kila mmoja na wajibu wa kuweza kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi ili waendelee kutulinda wakiwa wako na vitendea kazi ambavyo vitawezesha kuweza kufanya majukumu yao, lakini kuweza kufika katika maeneo mbalimbali ambayo ni sehemu zao za kazi.
Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.